Kwa majina mimi naitwa Ndegwa, mimi ni wakili kutoka pande ya Mlima. Na tumekuja hapa kwa sababu ya kushirikiana na dada yetu Bosibori na the super senator, na tukiweza kumsindikiza kiongozi wetu the six, His Excellency Kalonzo Musyoka. Na sisi tunasema hivi, tumwambie Farao, tumwambie nani? Misri tumefanya nini? Si mnajua ile mwambie Farao nimeokoka,
Tumeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Mwambie Farao.
Nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Na nikimalizia niseme jambo moja. Pale mlima si tumejipanga. Si mliona yale maneno tulifanya jana? Mliyaona? Mliona Riggy G alisalimiana na Mama Karua? Si mliona si maneno mazuri? Na waliniambia nikifika hapa niwaletee salamu zao. Mmezipokea? Na wakasema wako tayari kufanya kazi na kuungana na viongozi wengine katika hii nchi ili tuweze kukomboa hii nchi. La mwisho, tunaongea maneno ya IEBC. Sasa mahakama imepeana nafasi ya kuiunda ile tume, ile kamati ya kwenda kuwachunguza wale watu ambao watakuwa commissioners. Lakini kuna shida moja, Senator Sifuna. Kuna shida moja, His Excellency. Kuna shida moja wabunge ambao mko hapa. Kuna yule Professor Adam Alo ambaye kwa sasa yuko katika ile tume akiwakilisha sisi wana Azimio. Lakini vile vile yeye ni advisor wa nani? Wa rais. Katiba na sheria inasema hauwezi ukawa na viti viwili. Ya tatu, ya pili inasema lazima yale appointment yako izingatie katiba. Na ni kusema vipi? Ni kusema kama Adam Alo anakaa katika tume ya kuadvise rais, basi hawezi akawa katika ile tume ya kuwachagua wana commissioners wa IEBC. Hiyo ni shida kubwa sana ya kisheria, kwa sababu endapo atakaa katika ile tume, Bwana Sifuna wewe ni wakili, na aweze kuappoint wale commissioners, ataulizwa, je, tutauliza swali, umetimiza katiba katika chapter 6 inakubaliana na wewe ukae katika hiyo tume? Kwa hivyo hii ni maneno ya Kasongo kujaribu kukoroga maneno ya IEBC. Asante.